Ndo alivyo.
Watapigana wenyewe kwa wenyewe.
Nataka niitoe hiyo.
Mahali.
Ziweke kwa hapo hivi kwenye meza hiyo, zihamishie huko.
Kila kuna masherehe na juani, mtapigana wenyewe.
Tumeshagombana hapa karibia tunakuja tumegombana.
Ndio basi moja tunakuja mimi na wewe.
Dada, mami, ziweke kwenye meza ile pale kwa muda.
Sasa kitenge nipate kesho ili nimpekee fundi wangu ashone. Wewe si nilikwambia nitumie kitenge.
Nilikuwa nije nacho sijui kama ninacho.
Siwezi kuchukua kwa kundi. Nikapiga jole nikamwambia Tabu hela yenu.
Kaniambia hivi yeye.
Eh?
Nisheki.
Unataka kusheki?
Ah. Watapiga wenyewe, wataimba wenyewe.
Njoo mami. Nenda magi. Toa hiyo.
Anapambana.
Skandal.
Sana. Ankozuma nikavaa kaunda suti nafanya masiara nini?
Sana. Suti.
Jambo liliandaliwa.
Katoka kwenye
Jambo
Kalipanga.
bila kujali mfungo wala Ramadhani.
Ah.
Tabu.
Mpaka mimi nimetoka Goba.
Ah, jamani.
Naomba Anko Zuma katokea mziki mzuri. Watoto sasa hivi kaeni kwenye viti sawa,
Goba mpaka wapi huko? Nataka nyimbo gani?
Nendeni mkakae kule kwanza.
si ndio? Kaeni kule mkateke kitu mle vizuri watoto wangu.
Ndio hiyo. Hiyo hiyo tu bwana.
Jamani, ngoja tuweke nyimbo nzuri.
Atuweke basi hata ile sasa hivi ya kaka.
Tuweke nyimbo nzuri.
Upi mzuri?
Ya kaka. Ya kaka ya nani na
Ah, tuweke nyimbo nzuri hapa.
Ah, wakata hii ya kata hii sasa. Hii nyimbo kwa ina
Sawa.
Jamani,
maana fulani hivi.
Ne.
kinachofuatia sasa hivi ni Bwana Alex ana au shemeji yetu wa dunia anakata keki yake kuweza kumlisha Tabu, kuonesha ishara ya upendo kabisa. Na Tabu, naomba uipokee keki yako vizuri, kwa sababu ni nafasi ya pekee sasa, maana ungelisha ile mkululu ongeza kuongea una mdomo wewe.
Namjua.
Keki.
Jamani, nafasi hapa mbele mimi nawaachia nyie, nitarudi baadaye.
Hapo sawa.
Anapenda mambo ya ndoa ndoa. Bwana kata keki.
Sahani umeweka mbali.
Bwana umekubali bibi sana, nampenda sana. Ndoa za kanisani zinalala. Baba, mbona unakata sasa? Unabonga kitu. Ah, mimi sitaki mambo haya, sitaki. Sijapanga mwaka huu kuvalishwa pete. Sijapanga mwaka huu.
Wewe unajua kuna pete huko.
Sasa kuna nini? Najua wazungu sinaona hivi.
Labda kuna pipi.
Hapa naenda kudanganya watu kama wazungu wana mimi sijapanga, ni pesha lakini sikatai.
Ya dhahabu.
Harun.
Ngoja kwanza.
Haruni nini? Haruni nini? Uchawi upo.
Uko wapi?
Uchawi upo. Uchawi upo. Uchawi upo. Piga kelele kwa wachawi wake. Wewe.
Halo.
Asante jamani kwa birthday. Ipo bwana. Pekenyua yote kata yote.
Mimi niko huku na nini?
Baba.
Sasa itokaje kwenye box?
Japo unajua una akili.
Au huku.
Pekenyua, usiogope.
Wanipige simu.
Wapi?
Hebu mpige simu, mpige simu.
Jamani sasa yakuaje?
Sasa itokaje kwenye box?
Mambo ya boksi hamjatoa, hujaangusha boksi.
Haruni.
Are you serious?
Haruni?
Tabu umeiona.
Nimeiona hapa sasa, msishirikishe nyinyi. Nyinyi mmenifanya surprise.
Labda uwe mtu mababu.
Sijui uchawi upo. Wewe unafikiri alishindwa kusema wala ndio haya haya. Vipi? Umeshona suti ke. Pete hakuna.
Hebu ikate vizuri.
Hawa wanaigiza. Pekenywe pekenyweni, kwani mnakubali?
Kateni.
Wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Twende tukandai jamani, tukitoka hapa wote tunaingia kwenye magari. Twendeni nilikotegemea.
Ah, mimi mwenyewe wananichanganya.
Yaani watu walikuwa na mbinu. Hapo sasa nimemfundisha mwenyewe.
Unajua hata mimi wananichanganya. Eh?
Ah,
Sana nimemfundisha mwenyewe.
ningechambwa. Ungenichamba.
Unakuchopela.
Ah, wewe hapo. Sogeze meza kidogo.
Wewe mvalishe huko, mimi kwa nini nataka kwanza?
Ai, peleke kule ndani baba.
Ah, aisee, macho alinitoka.
Sasa uliona wapi?
Surprise kasurpriseiwa.
Tabu usilie kwa kweli.
Sina hata mchozi, yaani kwanza sielewi chochote. Yaani kama unanibipu unanitag unakuja nimeufollow kwanza kwa nimemwani follow. Kwani unavalisha na wapi? Mimi nimevaa zamani. Kulia kushoto.
Hiyo
Anyewe mnaoloa na wanataka eh?
Lete mkono.
kulia.
Kulia bwana huku huku.
Hiyo pale.
Kidole hichi.
Huku.
Unapata picha kweli hapo?
Wewe vesha, mimi nishaveshwa sana.
Ya kamera hajavalishwa pete.
Wewe sio mgonjwa, wewe nimetoka na chitoli. Oh my God. Oh my God.
Big surprise.
Oh my God. Oh my God.
Analia kizungu.
Oh my God. It's not fair. How do you do? Thanks, my babe. Oh. Ah, jamani, naombeni kiti nikae. Naona kama pressure au kuna daktari, maana mmeenda vingi. Wa pressure yupo, wa malaria.
Ah, MC. Una chat.
Ah, si chati, mimi nilikuwa napiga tukio muhimu ndo ambia wenyewe sisi. Watajuaje mjini?
Madabu, nishakuja katika ulimwengu wako ifi yangu. Tupendane.
Bado muda wako nitakupa muda.
Shemeji mese
Bado nitakupa bado muda.
sasa hivi bwana nitasahau.
Hapana, nitakupa. Nitakupa muda wako.
Ifanye hivi kidogo pete.
Jamani, aliyevalishwa pete Tabu sasa hivi ni mchumba halali kabisa wa bwana Alex, shemeji yetu wa dunia.
Nitasahau.
Na kinachofuatia sasa hivi Tabu amesema atasahau maneno. Anataka kuwapa wifi na mashemeji na familia upande unaenda kuingia kwa sababu ameshavalishwa pete sasa hivi.
Nitasahau. Nitasahau.
Unajua ukivalishwa pete anaanzaga vijeuri. Bado moja Tabu, usije
Atulia hii mnawachana hii.
Ah, basi.
Wifi yangu nimevaa pete, tupendane. Tupendane, tupendane, sio kawa ujue. Kumbe ulinipenda nilikuwa sijavalishwa pete. Nimevalishwa. Utakiona na mapungufu nimeyatoa, ujue sio kusudio langu. Na wewe shemeji ndio kwenye bomba message hela sitaki. Sasa hivi mimi ni mchumba. Jamani, nawaambia watu jamani, mimi mchumba wa mtu jamani. Mimi ni mchumba wa mtu saizi wa Alex Guitar. Kijana amepambana. Bongo hapa wachache. Kijana anapambana, anapenda huyu. Nimeumwa ameniuguza. Nikasifikiria atanitoroka kazima wapi na kufa na wewe. Niko kitandani napumulia gesi. Yaani naiona kabisa hii hela magengeni yupo. Ha! Mungu mwema, asante Mungu, nimefurahi mpenzi wangu jamani, hizo ni joking, nawapenda, nimefurahi. Natamani kulia, unakuja unanitaji lakini kama ni muua ni follow. Mchozi naona nitalia chooni. Lakini kwa kweli kitu nimefanyiwa ni kitu ambacho sikutegemea, sikutarajia. Ndio maana mnaniona hata nimetoka kawaida tu, najua naenda kwa Mama Dabu kwenda kumwangalia bwanaka, afu bwanaka hajafika la nini kumbe. Oh, kakako anakuja anapanda ndege anakuja jamani. Watu wameniweza. Kwa hiyo kila kitu kuzidiana, lakini najua kilipangwa. Kuna mtaalamu hapa fundi. Mimi najua Uncle Zumo yupo na mke wake Habiba. Mimi najua kama cha fitna. Wale kama kumfitinia mtu wanaweza, hata kama mimi dada yao wanaweza. Kwa hiyo sibishi na wengine Johari na Maya. Niliwaona tangia nipo kwa Steve Nyerere kule. Mimi nilitoroka kidogo tu wakamfuata bwana yuko pale anaongea na mtu.